Klabu ya karate ya Iceland yenye makazi yake Zanzibar imerejea ikitokea jijini Dar es Salaam katika mashindano ya vilabu vya karate nchini, ambapo klabu hii wameibuka vinara ikiwa ni kwa mara ya pili mfululizo. Vinara hawa wamenyakua vikombe viwili, medali za dhahabu 12, medali za fedha 3 pamoja na medali za shaba zikiwa 5.
Dar es Salaam tunashukuru kwanza, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kajalia tumeenda salama, tumerudi salama. Tuliwaahidi kwamba tunaenda kuchukua ubingwa, tunaenda kuwafundisha karate inavyochezwa, na kweli Mwenyezi Mungu amejalia tumeenda kuwafundisha karate inavyochezwa, tumechukua ubingwa, na kama mnavyoona hapa furaha imetawala kwa kila mchezaji. Yaani sisi hapa ni more training, kwa sababu sisi kila siku ya Mungu tunafanya mazoezi, hatupumziki, kwamba kuna tofauti na watu wengine kwamba kwa wiki wanafanya mazoezi mara tatu mara mbili, lakini sisi kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tunafanya mazoezi. Kwa maana hiyo sisi anayepangiwa na sisi ajiandae, kwa sababu sisi tukienda tunaenda kufanya kazi, tunatumwa kwenda kufanya kazi na kazi inafanyika vizuri, tunarudi na ubingwa nyumbani. Kwa mara ya pili mfululizo tunatetea ubingwa wetu. Mwaka jana tumewapiga vibaya vibaya, tumechukua vikombe vyetu tumekuja navyo, na mara hii tena tumekuja navyo, na wakiweka tena naenda kuchukua vingine tena.
Kitu ambacho kimewafanya mkashinda ni kipi?
Naitwa Senpai Kasim Salum Bakar. Kitu ambacho kimetufanya tushinde ni juhudi za mazoezi pamoja na heshima, ndio ilotufanya tuwe na mafanikio makubwa katika mashindano ya mara hii. Ahadi kwa ambao watu wanatufuatilia waendelee kutufuatilia, maana kuna vitu vizuri vingi sana vinakuja juu yao. Na kwa wapenzi wa michezo hii tunawaomba waendelee kufanya huu mchezo, maana ni mchezo mzuri wenye fursa nyingi sana ambao unamtengenezea mtu pia kuwa na heshima.
Huu ubingwa ambao umeuchukua kwenu nyinyi unawapa hamasa gani hasa kwenye kushiriki michezo?
Kwetu sisi ubingwa tuliochukua unatupa hamasa ya kwamba tunaweza na tuna uwezo zaidi ya hapa tulipo, kwa sababu hatukuanzia hapa. Kwa hiyo mara iliyopita tulifanya vizuri, lakini mara hii tumefanya vizuri zaidi.
Kwa jina naitwa Mjigani Silima Hamisi. Nashukuru kwanza tumeenda Dar salama usalimini, tumerudi salama usalimini. Na mara hii tofauti na mara iliyopita. Mara hii mashindano yalikuwa na changamoto kubwa, lakini alhamdulillah tumepambana na nimeweza. Nimepata mshindi wa pili.
Wewe kama mwanamke, hii michezo asilimia kubwa inaonekana ni mchezo wa kiume, lakini pia inatumia nguvu. Ni kipi hasa ambacho kinakufanya uipende sana huu mchezo?
Kinachonifanya nipende michezo kwa sababu mimi ni mzalendo wa nchi yangu, wa taifa langu. Kwa hiyo napenda kama ninavyoipenda nchi yangu na taifa langu. Kwa hiyo michezo mimi bado naipenda na nitaendelea kuipenda. Mimi nakuahidini kila mara nitapokwenda kwenye mashindano ubingwa nitarudi nao.
Kama mlezi wa hii timu ambayo leo imerudi na ushindi, kitu gani ambacho kwako kinakuhamasisha zaidi kuendelea kuilea hii timu?
Kinachohamasisha zaidi ni kwamba kadri tunapokwenda kwenye mashindano tunarudi na ushindi ambao ni mkubwa sana na wa kufurahisha, lakini kidogo tunakosa sapoti kwa wakubwa wetu wengine, kiasi ambacho kama mimi mlezi na kwa kawaida napata challenge kubwa sana baadhi ya vitu manake kuvinyanyua katika maendeleo katika hii timu yetu ya karate.
If we are talking about competitions, it's always difficult to travel with children because for them it is hard. They're going to be tired very fast, but they showed their best, so we got a lot of medals. This is about particular competitions. But in general, the problem is that difficult to organize in Zanzibar regular lessons for children, because they are busy with school, with madrasa, with their own things, and it depends on parents' responsibility. If parents are responsible, if they are pushing them to be constant in training, then we can get results.
Mashindano haya ya karate hapa nchini hufanyika mara mbili kwa mwaka, yaani mwezi Juni pamoja na mwezi Disemba, ambapo mwezi Juni huchezwa michezo ya vilabu vya karate na mwezi Disemba timu za taifa za mikoa, na hapa Zanzibar hutengeneza timu moja kutoka kwenye hizo klabu zote za hapa Zanzibar kwa ajili ya kuwakilisha kwenye mashindano hayo ambayo hufanyika mwezi Disemba. Langu jina ni Musa Matiasi na hii ni BTW.